Leo mtani wako bana anacheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Vipi, unamwona mtani leo akitoboa?
Kwanza kwa majina naitwa Mfaume Jumanne Mfaume. Mimi wangu binafsi tuongelee mpira. Tunapoongelea mpira ndo tutapata uhalisia wa mechi ya leo. Game ya leo ni game ngumu. Simba ni timu yenye wachezaji wazoefu. Simba ni timu yenye wachezaji wazoefu, alafu pia ni wachezaji ambao wana quality. Yaani ni wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo muda wote. Tukija kuangalia kwa upande wa Singida Fountain Gate kwamba wale wamesha kucheza na Simba mechi tatu mfululizo kwa mwaka jana, lakini zote Simba kashinda. Sasa Singida anatakiwa aingie kwa tahadhari kubwa sana katika mchezo huu wa nusu fainali, kwa sababu unaenda kucheza na timu ambayo ni kubwa kwa soka la Tanzania, lakini pia ina wachezaji wanaweza kuamua matokeo yoyote. Yaani ukweli tu wa mchezaji mmoja mmoja unakupa matokeo halisi kwamba Simba anaweza kupata matokeo muda wote na saa yoyote. Sasa tukirudi nyuma kwamba Singida leo atacheza kwa kujiami kama jihadi. Atapocheza kwa jihadi ndo inaweza ikamgharimu muda huo, kwa sababu atafanya mistake na muda huo anaweza akaadhibiwa na mistake hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima acheze kwa tahadhari kubwa sana. Singida ana wachezaji wazuri wenye quality, lakini majority wengi wa Simba ni wazuri zaidi.
Hivi ni kitu gani ambacho huwa kinampa wakati mgumu Singida kumfunga Simba? Ukiangalia wachezaji nao wanao wa kimataifa wa kutosha, lakini pia wachezaji wenye uzoefu, lakini mwisho wa siku wanaambulia kichapo mbele ya Simba.
Ni kweli ukichukua mchezaji mmoja mmoja wa Singida na ukachukua mchezaji mmoja mmoja wa Simba Sports Club ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mchezaji wa Singida Simba wanawajua wote wale wachezaji. Angalia beki aliyenaye Singida, Simba anaifahamu vizuri. Washambuliaji alionao Singida, ukianza na nani huyu bwana mdogo, nani huyu alikuwa Yanga, Ambundo na Deus Kaseke, wote anawajua vizuri, anajua tahadhari yao, mentality zao. Kwa hiyo vyovyote vile Simba anacheza akijua kwamba nani mbovu nani mzuri zaidi. Lakini pia elewa kwamba Simba hata kama ni mbovu, lakini si mbovu kihivyo. Katika uhalisia wa mpira Simba na wachezaji quality wanaweza kufanya maamuzi yoyote. Ndio leo Singida aingie kwa tahadhari kubwa sana.
Na unamuona nani akiibuka na ushindi na kutinga katika hatua ya fainali katika michuano hii ya Mapinduzi Cup?
Kuingia fainali, Simba anakwenda fainali.
Kweli?
Yes, Simba anakwenda fainali.
Kigezo kipi mbele?
Na vigezo vitatu. Quality ya mchezaji mmoja mmoja anaweza kufanya maamuzi. Ukiangalia hata huyu bwana mdogo tulikuwa tunasema ana kitambi, amekuja Luis Miquissone, lakini angalia anavyokuja sasa hivi.
Luis Miquissone.
Sio yule Miquissone wa siku zote.
Ameanza kubadilika.
Amebadilika kiasi kikubwa kweli. Kwa hiyo uhalisia kwamba mimi nachoomba tu Singida waingie na tahadhari na kumheshimu mpinzani, kitawasaidia kupata matokeo. Lakini wakiingia kusema kwamba hao walitufunga, hao walitufunga, watapata adhabu hiyo ya kuendelea kufungwa.
Kwa kuna uwezekano mkubwa wa kushuhudia Simba na Mlandege.
Yes, lakini hapo sasa ndio itakuwa big match hatari. Yaani hapo Mlandege lazima achukue. Akipita Simba kwenda kule atutaongea kitu kingine. Mlandege walipita kwa kusuasua tangu mwaka jana. Nadhani unaona walichukua kombe kwa kusua na ndio ilivyokuwa. Akapiga draw ngapi? Leo hii kacheza nusu finali na akapita. Kwa hiyo Mlandege ana wachezaji wazuri na ni vijana, pumzi wanayo.
Kwa hiyo unaiona kwamba yeyote atakayeenda kukutana fainali na Mlandege ana kazi.
Ana kazi kubwa sana, tukiwa jiandae vizuri. Yes.